Hatimaye mwili wa marehemu mchungaji Edward Maganga wa Deliverance for All Nations Voi umefanyiwa ibada ya mazishi kwa mara ya pili na familia yake huko Maktau baada ya kufukuliwa na familia yake bila kibali cha koti. Aidha, familia hiyo sasa inadai hawataendelea tena na kesi baada ya kupata mwili wa Edward, wakisema wamepoteza imani na idara za serikali, kama Hezron Kimari anavyotuarifu kutoka Mwatate.
Mamake marehemu Edward Mwaigo Maganga, mchungaji wa kanisa la Deliverance for All Nations hapa Voi, huko Maktau, wameweza kuweza kumstiri mtoto wao. Hii ni baada tu ya mvutano wa vuta ni kuvuta baina yao na mke wa marehemu ambaye hapo awali katika takriban wiki mbili hivi alikuwa ameweza kumzika mchungaji huyu Edward katika eneo la Vindo Kisiri bila ya familia hiyo kuhusika, na tukio ambalo liliweza kusababisha kwamba familia hiyo ya kijana kuweza kwenda kufukua mwili huo bila idhini ya koti na kwa nguvu kwenda kuzika mwili wake huko Maktau. Na sasa tupate kauli zao.
Tumeweza kutafuta burial permit. Chief akasema kwamba hatatoa mara mbili, na kitu kilichoko ni kwamba sisi tulikuwa na haja ya mtumishi azikwe mahali ambapo mama yake mzazi alitaka, ambapo ni kwao nyumbani. Hivyo basi sisi kama jamii ya Mwakitau tumeweza kushirikiana sote, ingawa ilikuwa ni jambo la haraka, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha na tumeweza kufanya hivi. Tumeleta mwili siku ya jana, leo tumezika, wananchi wamejitokeza na wamekuwa na tabasamu.
Katika Mwakitau ama Taita Taveta hakujawahi fanyika kitu kama hicho. Leo imekuwa ni mara ya kwanza, na tunaomba kama inawezekana iwe mwanzo na mwisho. Hatutaki kuona mambo kama haya Taita Taveta, tuonege mahali kwingine, lakini si Taita Taveta.
Nimemshukuru Mungu sana kwa sababu kuanzia pale tulianzia huduma Nairobi, akanja pia tukafanya huduma naye hapa Mwaktau, na inashukuru Mungu maanake pia alipoondoka duniani tangu hiyo siku kulikuwa na mambo mengi, lakini kwa sasa pia tumempumzisha hapa nyumbani.
Mama vile amepata mtoto wake, tumemstiri hapa, hiyo roho yake imefurahi. Yeye anasema hana haja ya kustaki mtu yote, haja yake alikuwa anataka mtoto wake, na vile amestiriwa hapo vizuri, sisi hatuna maneno na koti, maneno na familia ya kina bibi, sisi hatuna maneno nao. Sisi haja yetu tulikuwa ni ndugu yetu.
Tulikuwa tunahitaji mwili na mwili tushapata, tushamstiri baba yetu, hatutarudi kotini tena. Maana walipotupatia tarehe 28 kwa board ile ya pale nini ya matangazo ambayo wanaekea pale kuhusu kesi, tulienda tuwa confirm, wakasema wamestate ni hearing ya both parties, but we wonder what happened. Tumekaa nje ya mahakama kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8. Tunaambiwa na process server kwamba kesi yetu imeshafanywa online, yet haikuwa hivyo. Wakili wetu alikuwa tueleze tuingie kotini, hatuwezi elezea nini kilichofanyika na court. So tumepoteza uaminifu na court kabisa.
Ndio kauli za ndugu na jamaa wa marehemu Edward Mwaigo Maganga ambaye hivi sasa ameweza kusiriwa katika nyumbani kwao Maktau, wakisema hiyo ndio ilikuwa tamanio la mamake mzazi na familia yake, huku wakishikilia kwamba wameweza kusameheana na pia wakidai kwamba hawatarejea tena kotini. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Katiba inawahakikishia